Wako hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nafahamu umelala katika usingizi wa milele. Nafahamu kuwa usingizi huo unakunyima fursa ya kuonana na sisi kimwili. Nafahamu fika makutano yetu na wewe sasa yatategemea ulimwengu wa roho. Katika usingizi wako huo, naomba niambatanishe na ujumbe wangu ambao nataka uwafikishie watukufu wazee wetu wa Kiafrika ambao tamaduni zao zilizokuwa msaada kwao sasa tunaziona ni upuuzi na ujinga wa kuuepuka. Nenda na ujumbe wangu Magufuli, waambie sasa vijana wa Kiafrika tunausudu maisha ya vijana wenzetu wa kizungu na hata kuwa watumwa wa mitindo yao ya maisha. Awali ya yote, kabla sijakufunulia zaidi ninachotaka ufikishe kwa mizimu ya bibi na babu zetu wa Kiafrika, naomba nikushukuru kwa muda wako wa miaka 61 ya duniani. Umekuwa mtu wa aina yako, uliyeishi kwa matamanio ya kugeuza nchi kuwa ile ya ahadi. Umekuwa kiongozi mwenye maono na mitazamo ya kimaendeleo. Asante kwa maisha yako duniani. Asante kwa kujitoa na kuonesha kwamba yapo mambo ambayo si tu kama Watanzania tunaweza kuyafanya, bali pia Afrika na dunia wanaweza kuyafanya. Nina uhakika hata kama nitaacha mimi kukutaja kwa sifa na pongezi, zile barabara ulizojenga za juu na chini pale Ubungo na Tazara zitasema kwa niaba yangu. Hata kama watu watakusema kwa mabaya na kukukashifu, nina uhakika ile miradi ya umeme pamoja na treni la mwendokasi itasimama kukutetea. Hata kama dunia itakutupa na kukuzika kwenye kaburi la sahau, basi wagonjwa wanaotibiwa katika maeneo ambayo hakukuwa na zahanati watakuenzi kwa nyimbo na tenzi. Nenda Magufuli, nenda baba, nenda ukapumzike kwa amani. Nisingekuwa kijana makini wa Kitanzania, tena mwenye shukrani na maono, kama nisinge kukumbusha hayo machache katika mengi ambayo umeyatenda ndani ya miaka 6 ya uongozi wako ukiwa kama rais na amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Nenda jembe, nenda chuma, nenda jemedari. Naomba kabla sijasahau dhamira halisi ya andiko langu, nirejee kwa kasi kukuelezea ni nini ambacho nimekusudia. Kwa vile sijajua urefu na umbali wa unapokwenda, acha nisikuchoshe, acha nikueleze machache ambayo nataka yawe kama ujumbe wangu huko uendako. Kwanza kabisa, nafahamu ukifika huko roho yako itakuwa na fursa ya kuambaa katika anga la taifa hili. Basi nakuomba usiache kutuombea. Ungana na wazee wetu mashujaa na wazalendo wa nchi hii ambao wametangulia mbele za haki, kisha mfanye ibada maalum ya kulishushia baraka na radhi njema taifa letu, ili lisikwame wala kuyumba katika nyakati zote zijazo, yaani kwetu sisi hata kwa watoto wa watoto wetu. Waambie watakatifu wazee wetu wa Kiafrika waliotangulia ya kwamba tunahitaji baraka na akili zao walizotumia kujenga mapiramidi pale Misri. Waambie tunahitaji kurudi katika mtindo wao wa maisha, hata wakapata uwezo wa kufanyia operation watu kabla ya teknolojia hii haijatambulishwa na wazungu. Waambie wazee wetu waturejeshee mila zao walizokufa nazo, watukumbushe walichokuwa wanafanya walipokuwa wakienda kuomba milimani, mapangoni na kwenye miti mikubwa. Waambie hivi sasa tunatamani turudi kwenye historia yetu kamili ya Muafrika na tuifahamu nguvu yetu halisi. Waambie miti ipo bado na mizizi ipo pia, lakini hatufahamu matumizi yake ipasavyo. Waulize ni wapi tulipokosea tukasahihishe, ili tusiendelee kuwa watumwa wa fikra za watu wa mabara mengine ambao wanajinasibisha ya kwamba wao ni wastaarabu na wana akili nyingi kuliko sisi. Eti sisi ni wakuletewa tu walivyojiridhisha wao na vya kwetu havina viwango. Huwa linaniuma sana jambo hili. Mfikishie ujumbe wangu Muammar Gaddafi, mwambie ile dira na matamanio yake ya kuitengeneza United States of Africa bado ni fupa gumu sana kutafunika, kwa sababu divide and rule haijawahi kuwa mbinu dhaifu kwa maadui zetu. Kila kukicha wanaboresha mikakati ya kutugawanya ili waendelee kutumudu. Najua taarifa hizi zitamuumiza Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Samora Machel, Nelson Mandela na mzee wetu Mugabe. Lakini inabidi uwafikishie wajue na waone namna gani ambavyo wanapaswa kuomba kwa unyenyekevu kwa mamlaka iliyo juu ya roho zao na zetu ili ipate kuturehemu. Nikiwaza namna ambavyo taifa litakumbuka sauti yako ya ukali inayotamka maneno yenye msimamo na miongozo yenye akili na mustakabali wa serikali uliokuwa unaiongoza, huwa napatwa na huzuni.
Lakini angalau nikitazama angani na kuona ndege zenye nembo ya taifa letu zikipishana kama sehemu ya kazi yako, basi naamini na kujifariji ya kwamba ipo siku jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu na kusimuliwa na kinywa cha malaika, huku mamlaka zote za mbingu na ardhi zikiwa kimya kusoma na kusikiliza sifa zako. Nenda Magufuli, nenda mzee wetu. Kuhusu msimamo wako wa tiba asili na kurudi kwenye jadi zetu, ulikuwa ni mwongozo takatifu sana ambao unasimama kama nuru ya taa kwenye giza totoro, giza lililoletwa na wengine kwenye bara na nchi yetu, hata tukaona dawa zao ni bora kuliko za kwetu. Unaondoka huku nyuma ukiwa umeacha historia, au unaweza sema umevunja rekodi nyingi katika uongozi wako. Hayo yote utakumbukwa nayo, lakini kubwa ni hili la nuru yako kuzima ungali bado madarakani. Kiti chako kipo kwenye mikono salama ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mara zote hatuna shaka na malezi ya mama baba anapoondoka, hata kama kutatokea nini, mama husimama imara na kusimamia familia. Hivyo nachelea kusema kuwa sina shaka kabisa na nchi kuwa mikononi mwa Mama Samia Suluhu, ila ninachosisitiza ni huko uendako uunganishe nguvu na wazalendo waliotangulia wa taifa hili, ili muwe kitu kimoja na muweke nia na dhamira moja ya kushusha baraka kwa taifa hili. Zamani jamii zetu zilipokumbwa na majanga, maradhi na ukame, walirudi kwenye roho zilizoacha miili na waliomba baraka zao. Hivyo waambie babu na bibi zetu wa Kiafrika watuombee na watushushie baraka zao ili nchi isimame zaidi ya ulipoiacha. Najua kama kuna mtu atatokea kulichafua jina lako, basi taarifa za kuiingiza nchi kwenye uchumi wa kati zitakusafisha na kukufanya upumzike kwa amani. Nikisema nitumie ujumbe wangu huu kupenyeza yote wanayoyasema walimwengu kukuhusu, nadhani kuna mengine yatakusononesha na kukufanya uwe mnyonge sana. Hivyo acha mengine niyaache, maana wewe huwezi kuyajibu, ila naamini madini ya nchi hii uliyoyapigania yasiuzwe kiolela nje, yatakujibia kukutetea na kukusafisha pia. Nitasikiliza na kuwasikilizisha wengine tena kwa kurudia rudia zile kauli zako za kusihi wananchi waliombee taifa na kukuombea katika kipindi hiki cha janga la kuogopwa la Corona. Nitawakumbusha kwa niaba yako juu ya swala la kuzingatia kanuni za kujilinda na kufuata miongozo ya wataalam. Lakini pia sitaacha kuwasisitiza wajifukize na kutumia dawa asili huku wakichapa kazi na kumtumainia Mungu. Nenda mzee Magufuli, nyuma yako mbele yetu. Safari yako iwe ya amani na ujumbe wangu ufikishe kwa wazee wetu wa Kiafrika. Waambie watuonyeshe hata kwenye njozi tu historia yetu ya Mwafrika ni ipi, ili tuiandike upya. Balozi John Kijazi mwambie kila tukipita Ubungo Interchange tunakumbushwa kazi yake kwa jina ambalo ulilipendekeza liitwe kwenye makutano yale. Maalim Seif Sharif Hamad mwambie tayari nafasi yake imepata mrithi. Waambie na wengineo waliotangulia mbele za haki, duniani bado hali si shwari. Hatujajua ni nani yupo sahihi, wale wanaonadi chanjo ya Corona na kutaka watu waitumie au wale wanaoikataa wakisema sio salama. Waambie duniani kwa sasa hatuaminiani kabisa. Baada ya hayo, nafsi yangu inaniambia nikuage ili nisikucheleweshe uendapo. Pokea ujumbe wangu huu ili nami niungane na Watanzania wenzangu kuomboleza msiba wako mzito kwa siku 14, huku kwa huzuni kabisa macho yangu yakitazama upepo ukisukuma bendera yetu inayopepea nusu mlingoti. Nenda JPM, tutaonana baadaye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.